Jicho la Nyumbani.
Asante sana mzee, tumeshukuru sana kwa hiyo taarifa. Labda tu tuendelee na kuweza kuchambua chambua sasa hivi hali iliyopo sasa hivi kambini, lakini pia ukienda Ulaya, Marekani, Asia na kwingineko, kuna hali ambayo sio nzuri ambayo inatokana na mila na desturi za Wabembe, haswa zile tamaduni kuporomoka. Hivi unafikiri kwamba hiyo hali inatokana na nini? Kwa nini niseme hivyo? Hapo awali tulisikia kwamba ikiwa kwenye mji kuna msiba, watoto walikuwa hawatoki ndani, lakini sasa hivi msiba unaweza ukawa upo jirani na watoto wote wale watoto jirani, unajikuta wote wako pale msibani wanaangalia angalia mipango mizima inavyoendelea. Hii hali inatokana na nini?
Ukiangalia mila ya Wabembe, mila na desturi ya Wabembe kuhusu juu ya misiba, ni kweli tangu zamani watu wakifiwa watoto hawawezi kufika sehemu ile.
Ndio.
Ilikuwa katazo sana katika mila yetu, lakini kulingana na hali ya makanisa kwa sasa ndio imesababisha watoto kuwa huru ya kushiriki katika misiba, ni makanisa kwa sasa, lakini mila ilikuwa inakataa kabisa.
Ndio. Ya, lakini pia hata kihistoria kuna taarifa kwamba kwa sababu na sisi pia tunakaa na baadhi ya wazee na wapo baadhi yetu ambao waliweza kushuhudia wazee hapo awali, aidha maisha ambayo yalikuwepo watu wanaishi hapo awali, watu walikuwa wanaishi miaka mingi tofauti na leo. Mtu anaweza akazaliwa akafikisha mpaka na yeye anakuwa na wajukuu, ndo magonjwa yanamshika, aidha yanamkabili, afu anatoweka. Ila sasa hivi vijana wadogo wanafariki, watoto wadogo wanakufa. Mtu akingaliki na miaka 22 anatoweka, miaka 30 anatoweka, miaka 18 anatoweka. Mzee, hii inatokana zaidi sana na nini kwa tathmini yako wewe?
Kwa tathmini yangu, tangu zamani wakati tulipokuwa katika mila na desturi ya Wabembe tulikuwa
Ndio.
tunaheshimu ile mila, lakini kwa sasa watu hawaheshimu mila, na hiyo imesababisha sana watu kufa wingi sana.
Ni kweli. Mzee anasema kwamba tangu zamani wao walikuwa wanaheshimu mila na desturi, na unadhani heshima ya mila na desturi mpaka sasa hivi watu hawaheshimu tena mila na desturi, hiyo inasababishwa na nini? Ujio wa makanisa au ni kitu gani kabisa unachoona kwamba
Ni kweli ni ujio wa makanisa. Kama mila na desturi imevunjika ni makanisa ndio yenyewe ilisababisha hivyo.
Na kabla kanisa halijaja, nyinyi mlikuwa mnatumia kitu gani kama vile kuweza kuwafundisha watoto wenu?
Mbele kabisa kulikuwa mafundisho mazuri sana katika mila yetu, kwa sababu kwa sasa watu wamevunja vitu vimoja vimoja vyenyewe vimesababisha vifo kuwa nyingi. Kwanza, ukiwa na mke kitandani akiwa kwa hali
Siku zake ndio,
ya siku zake, hawezi kupita mwanaume miguuni kwake, hawezi akamruka,
yaani hawezi akamruka kutoka kule. Mwanamke si ana tabia ya kulala nyuma, ina maana kwamba kama mume wake bado amelala, yule mwanamke hawezi akamruka mume wake ili ateremke kitandani.
hawezi akamruka mme wake, na yeye yupo katika siku zake.
Aha, asante sana.
Wakati yule mwanamke alikuwa analala pembeni, mwanamume amebaki kitandani.
Ina maana kwamba kipindi hicho mwanamke akiwa yupo kwenye siku zake, mwanamke yeye analala chini, mwanaume unabaki unalala kitandani.
Kitandani. Hii ni kitu cha kwanza hicho.
Sasa asante sana.
Tena kulikuwa kitu kingine, mwanamke akiwa katika siku zake, mwanaume hawezi kumgusa ama kufanya naye mapenzi.
Sawa sawa, hawezi akafanya naye tendo la ndoa,
Ili ilikuwa katazo kubwa, katazo kubwa. Lakini kwa sasa wako wanafanya nini?
ni tofauti.
Hata akiwa mwanamke akiwa katika siku zake, anamgusa mwanamke wake na kumuita ya kwamba wafanye nini?
Mapenzi, kitendo ambacho ninyi wazee wapo awali mlikuwa hamkifanyi.
Mapenzi. Tulikuwa hapo kulitokea nani changamoto sana ya kuleta matatizo katika wa vijana wa siku ya leo.
Sawa sawa.
Aha.
Na ulizani kwamba Shida ilikuwa ni nini hasa kuchukua hizo taratibu za kuona kwamba mwanamke wewe kama upo kwenye siku zako hutakiwi kulala na mimi, anatakiwa ulale chini. Ulidhani kwamba kama utalala naye, aidha kama mtalala wote kitanda kimoja, aidha kama mtafanya hilo tendo, ni madhara gani ambayo mlikuwa mnahisi labda yanaweza yakatokea?
Kulikuwa madhara kwa sababu akiwa siku zake si damu, na ukiangalia hata maandiko matakatifu wanashuhudia hata mwanamke akiwa katika siku zake aweze akasimame mbele ya watu na kusali.
Ndio. Kabisa.
Inafuatana na ile damu ambayo imetokana na mwili wake, inatoka kwenye mwili wa mwanamke. Ile ndio madhara inasababisha kabisa kuharibu mambo.
Sawa sawa. Ya, shukrani sana. Na hapo awali Wabembe walikuwa na tabia ile ya tambiko, walikuwa wanatambika ile ambayo Wabembe wenyewe wanaita yela. Sasa hivi hiyo hali haipo tena, au sisi ndo tunasema haipo, lakini wewe unaweza ukawa na taarifa ambazo unazo kwamba kuna baadhi ya wazee wa familia bado wanatambika, na kama hawatambiki, unadhani kwamba ile hali ya kutokutambika ilisababishwa na kitu gani, na ile tambiko ilikuwa na faida gani kwao?
Tambiko lilikuwa na faida kwetu sisi Wabembe, kwa sababu wakati tunapokwenda kutambika tunazungumza na wale wazee waliokufa, waliotoweka kule kwenyewe tunaenda kutambika kule, wazee wale waliokufa moja kwa moja walikuwa wapo pale, hatuwaone lakini wapo pale, wanasikia jinsi tunavyosema, kwa sababu tunatamka majina ya watu waliokufa hapo hapo, na kila kitu ambacho tulikuwa tunahitaji tunakipata hapo hapo.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa.
Tunatoka kule na siku chache vitu vinaanza kuonekana. Kama wakitambika juu ya, wakienda kusema juu ya njaa, hakika vyakula vitapatikana vingi.
Ndio. Sawa sawa.
Kama wataenda kusema juu ya nani ya magonjwa, hakika magonjwa yatatoka. Wakisema tu, wakinuia leo tunaenda kutambika kwa ajili ya kitu fulani, basi kinasikilika.
Sawa sawa.
Lakini tatizo ni kwamba wakati makanisa ilipokuja walikataa yale, eti ndio mambo ya shetani, na ndio maana ili ikapotea kabisa, tukashikilia hii ya makanisa.
Sawa sawa. Ya, ina maana kwamba upotevu wa mila ulitokana na ujio wa makanisa za kizungu.
Ndio haya.
Aha, asante sana. Sawa mzee, sasa hivi vijana ambao tuko nao sasa hivi, tuseme rika yetu, aidha vijana wa karne hii ya 21 wana tabia moja ambayo wanaifanya kwenye kijiji, aidha kwenye ploti yao, panaweza pakakuweko na msiba. Sasa mtu bado hajazikwa, aidha amezikwa leo, lakini unajikuta wale vijana ambao ule msiba ni wa kwao, aidha majirani wengine ambao ni marafiki zao na wale wafiwa, wanakunywa pombe, maiti bado iko ndani. Je, hapo awali nyie mlikuwa mnafanya kitu kama hicho?
Hapana, mbele hatukuwa tunafanya mambo kama yale.
Ndio. Unaweza ukatushauri nini sisi vijana wa leo?
Mtu akifa kwanza, mtu akifa, hata michezo hiyo ambayo wanacheza kati, ili ni kosa kabisa katika mila na desturi ya Wabembe kucheza ile michezo yao.
Ndio. Sawa. Sawa.
Ni lazima kwanza mtu afanye nini? Azikwe kwanza.
Aha, ina maana kwamba mwili kwanza uende usitiriwe, afu mengine yaje yaendelee.
Ehe, yaendelee kula. Kama vile mtu akifa akiwa mwanamke ana watu wa kwao ama baba yake, akija pale, mila yetu inasema ya kwamba ule atapewa mbuzi, ile mbuzi ya wanaita ekwelo, ile mbuzi ya ekwelo ili inapanwa wakati wameshazika mtu, wakitoka kule kaburini kufika nyumbani, ndio wanapana sasa ile mbuzi.
Sawa. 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 Nyumbani. Sawa.
Hawawezi kuipana mbele mtu hajazikwa.
Ina maana kwamba mbuzi hiyo ya ambayo mnaita ya Ekwelo wanapewa wakwao na mtu aliyefariki, alafu hiyo mbuzi inatolewa mara baada ya kutoka malaloni kufika nyumbani.
Yeah. Ehe, aliyekufa. Ehe. Okay. Ehe. Lakini kwa sasa wengi wanaenda pembeni, wengi wanaipana mbele, wengine wanaipana nyuma, Wale wenyewe wanaipana nyuma, watu wakisha toka kule malaloni, ndio wenye kuwa na mila.
Aha. Sawa sawa. Ndio wako vizuri. Na wale wanaoipana mbele kabla hawajaenda kuzika bado wako kinyume.
Hawajaenda, wako pembeni ya mila ya desturi.
Abedi TV, jicho la nyumbani.